Assalamu alaikum, hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu mapishi Husna's Kitchen. Na leo hii nimeungana na YouTuber wenzangu ili kuwaleteni mapishi tofauti. Mimi nitafanya chicken rolls za nyama ama vibanzi vya nyama. Rukia Laltia atafanya mabanzi ya sausage ama sausage rolls. Dydelia's Kitchen atafanya mkate wa sinia. Naye at Najla's Kitchen atafanya mkate wa mayai. Nitaweka links kwenye description box yangu ili mupate kuona mapishi yao. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kusubscribe na vile vile usisahau kuangalia video ya wenzangu. Makinikeni nasi hadi tamati. Kwanza kabisa tutaanza kwa kutengeneza unga wetu. Katika bakuli lako la kiasi utaweka maziwa kikombe nusu, unaweza pia kutumia maziwa ya unga. Kisha nitafuatizia kwa kuweka vijiko 5 vya mafuta. Fuatilizia kwa kuweka iliki ya unga ya kiasi. Kisha utafuatilizia kwa kuweka vijiko 2 vidogo vya hamira vya chai. Na kisha tutafuatilizia kwa kuweka yai moja kama unavyoona katika video. Baada ya kuweka yai lako, utafuatilizia kwa kuweka sukari vijiko 3 vya chakula vidogo. Kisha utafuatilizia kwa kuweka kijiko kimoja cha chumvi cha kiasi. Na kisha utatumia mchapo wako kwa kuchanganya mahitaji yako vizuri. Na baada ya kuchanganya, utafinika mchanganyiko wako na uache pembeni kwa takriban dakika 10. Baada ya dakika 10 utafungua mchanganyiko wako na kisha tutafuatilizia kwa step nyingine ambayo tutapima glass 4 za unga na tuweke ndani ya mchanganyiko wetu wa hamira, mafuta, maziwa na kila kitu ambacho tumekiweka. Kwa hiyo tutatia unga wetu kiasi kiasi huku tukichanganya kwa kutumia mchapo wako. Baada ya kuchanganya vitu vizuri, utatumia mkono wako katika kuukanda unga wako huku ukitumia maji ya vuguvugu kukandia unga wako. Unga wangu nitaukanda kwa takriban dakika 15 hadi 20, na vile vile unga wako unatakikana uwe mwepesi sana. Kwa hiyo ukiona kama unga wako unashika kwenye mkono, utapakiza mafuta huku ukiendelea kuukanda unga wako vizuri. Na unga wangu upo tayari kama unavyoona katika video. Utachukua mafuta na upakize kwa juu na kisha utapaka kwenye beseni lako. Na baada ya kupaka kwenye beseni lako, utaufinika unga wako na uache umuke kwa takriban dakika 20 mpaka 30 hadi utakapokuwa sawa. Kwa hiyo step yetu ya pili ni katika kutengeneza nyama yetu ya kuku ya kuwekea kwenye mabanzi yetu. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka kuku wako na kisha utafuatilia kwa kuweka maji. Nimetumia kuku steki ambao hana mfupa. Kisha tutafuatilizia kwa kuweka pilipili manga kijiko nusu cha chakula, na vile vile pia tutaweka chumvi ya kiasi ili ipate kuchemkia nayo. Kwa hiyo tutamchemsha kuku wetu kwa takriban dakika 10. Hatutomchemsha sana kwa sababu tutamkaanga baadaye. Kwa hiyo tutamchemsha tu kiasi na kisha tutamkaanga. Kisha katika sufuria yako tutaanza kwa kumkaanga kuku wetu ama tutaanza kwa kumuunga kuku wetu. Nimetumia vitunguu vyeupe na vitunguu vyekundu. Kwa hiyo tutaweka mafuta kiasi na kisha tutaanza kukaanga vitunguu vyetu kwa takriban dakika 3. Vitunguu vyetu hatutoviacha vibadilike rangi, kwa hiyo tutafuatizia kwa kuweka hoho ambazo tumekata vipande vidogo vidogo na kisha tutakoroga ili kuchanganya kila kitu vizuri. Utafuatizia kwa kuweka kitunguu saumu ambacho nimekisaga hapo mwanzoni. Tutaweka na kisha tutakoroga.
Baada ya kuweka kitunguu saumu, nitafuatilizia kwa kuweka tangawizi ambayo nimeisaga pia, na kisha nitachanganya kila kitu vizuri. Kisha nitafuatilizia kwa kuweka kuku wetu ambao tumekuwa tumemchemsha, tumemtoa maji. Kwa hiyo tutampika kwa takriban dakika 20 hadi atakapoiva na vile vile pia kuwa mlaini. Kisha nitafuatilizia kwa kuweka spices zangu. Nitaanza kwa kuweka kijiko nusu cha chakula cha chicken masala. Kisha nitafuatilia kwa kuweka pilipili manga ya kiasi. Hatutaweka nyingi kwa sababu hapo mwanzoni tumekuwa tumeshamchemsha kuku wetu kwa kutumia pilipili manga. Kisha nitafuatilia kwa kuweka paprika ya unga kijiko nusu cha chakula. Baada ya kuweka paprika, nitafuatilia kwa kuweka dania ya unga. Nitaweka kijiko nusu cha chakula. Nimetumia spices zetu kutoka kwa Laltia Swahili Spices. Unaweza kutufuata kwenye Instagram yetu ili upate kuagiza spices zako. Kisha nitafuatilizia kwa kunyunyiza Royco cube moja na kisha nitachanganya kila kitu vizuri. Hapo mwanzoni tulikuwa tumechemsha kuku wetu na kisha tukayatoa maji kando. Kwa hiyo ile supu ya kuku sikuimwaga, nitaweka kiasi kiasi. Kama utaona kuku wako anashika chini, na utachanganya na kumkoroga vizuri. Kisha nitafuatiliza kwa kuweka garam masala kijiko cha kiasi na kisha nitakoroga huku nikichanganya kila kitu vizuri. Katika kukoroga kwangu itakuwa nikimkoroga kuku wangu huku nikimbonda bonda ili apate kuvurujika. Kisha nitatumia tomato paste. Nitaweka tomato paste kiasi ili kubadilisha rangi ya kuku wangu. Kisha nitafuatilia kwa kuweka supu yangu tena ya kiasi na kisha nitamkoroga vizuri na kisha nitamfinika ili apate kuiva kwa takriban dakika 10. Baada ya dakika 10, mfunue kuku wako na kisha ufuatilizie kwa kuweka karoti ambazo zilizoparwa. Kisha nitakoroga kiasi na kisha nitafuatilia kwa kuweka dania ama majani ya giligilani ya kiasi. Kisha mkoroge ili kuchanganya kila kitu vizuri. Nilivyokuwa namuunga kuku wangu, mboga mboga zangu sikuziwacha ziive sana ili zipate kufura na pia kuonekana na muonekano mzuri. Na baada ya dakika 20 unga wetu umeumuka. Kwa hiyo nitapaka mafuta kwenye kibaraza changu na kisha nitautoa unga wangu katika dishi langu na kisha nitaukanda ili kuutoa upepo. Na kama unavyoona unga wangu ni mlaini sana. Baada ya kuukanda vizuri, nitachukua kisu na kisha kukata madonge ya kiasi. Baada ya kukata madonge yangu, nitafuatilia kwa kushepu madonge yangu kwa shepu ya duara na kisha nitayaweka pembeni. Kisha baada ya kushepu madonge yangu, nitachukua donge moja baada ya moja, nitanyunyiza unga chini na niupakaze vizuri, na kisha nitasukuma donge langu hadi itakapokuwa mduara vizuri na kupanuka vizuri. Nitalisukuma kama unavyoona hapo katika video kiasi, na kisha nitafuatilizia kwa kuweka kijiko kimoja cha nyama ya kuku ambayo nimekuwa nimemkaanga, na kisha nitachukua kisu na kuchanja hapo chini mistari mistari kama unavyoona katika video. Kisha baada ya kuichanja chanja unga hapo mwisho, nitaanza kuanzia huku kwa juu na kuizingirisha ama kuiroll mabanzi yangu, na kama kuna uwepo ambao umezidi katika mwisho mwisho hapo utayakata ili kuyapunguza na kuwa vizuri. Nitachukua tray yangu na nipange mabanzi yangu kama unavyoona katika video. Katika kupanga nitakuwa nimewacha nafasi nafasi. Nafasi hizo inasaidia wakati wa kufura ama wakati wa mabanzi yako yakiiva ili zisipate kushikana. Hicho kibakuli hapo kina yai moja ambayo nimekuwa nimelipiga. Kwa hiyo nitapaka paka ute wa yai hapo juu juu. Katika kupaka ute wa yai hiyo inasaidia mabanzi yako kupata rangi nzuri wakati unapoiva. Kisha baada ya kupaka mabanzi yangu mayai, nitafuatilia kwa kuchukua ufuta na kisha nitainyunyiza mabanzi yangu kwa juu. Itasaidia pia kupata ladha nzuri na vile vile pia kupata muonekano mzuri.
Kisha nitazibake mabanzi yangu kwa oven kwa takriban dakika 20 kwa moto wa 180. Na baada ya dakika 20 mabanzi yangu yapo tayari, nimeshaweka kwenye sahani kwa sababu tray ile ilikuwa natumia kupika mabanzi mengine. Baada ya kutoa tu, utapakiza mafuta kwa juu. Mafuta hayo inasaidia mabanzi yako kuzidi kuwa laini wakati yanapozidi kukaa. Na mabanzi yetu ya kuku yapo tayari kama unavyoona katika video. Yamepata rangi nzuri na vile vile pia ni matamu sana. Nitakata kwa ndani ili upate kuona ilivyo ndani. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Please usisahau kuangalia video za wenzangu ili upate kujifunza mapishi aina tofauti tofauti. Na kwaherini wapenzi.